Lazima uelewe hicho kitu. Mpenzi wako anaweza asitume message kwako au asiwasiliane na wewe kwa umakini na kwa nguvu unayohitaji. Muda mwingine si kwa sababu hakupendi au si kwa sababu hahitaji kuwa na wewe kwenye ndoa au kwenye mahusiano, ila muda mwingine ni kwa sababu yuko adimu au ni kwa sababu muda mwingine sio mzuri kwenye kufanya hivyo. Sasa ili ujue, kitu cha kwanza ambacho lazima ujiulize, je, ni mtu ambaye ana mwendelezo? Lazima ujiulize hicho kitu, kwa sababu utaweza kuelewa nini kama ni mzuri kwenye kutuma message au hayuko upande wako. Utaangalia kwenye mwendelezo. Mtu anaweza asitume message kila wakati au asiwasiliane kila wakati, lakini mtu ambaye yuko serious na wewe, mipango inazidi kuendelea, hata kama si kupitia message au hata mkiwasiliana mara moja, lakini unaona michakato ya